Tuheshimu mahali ambapo ni patakatifu.
Wakenya wanahimizwa mafunzo ya teknolojia mpya hasa matumizi ya akili unde AI katika taaluma mbalimbali ili kuwawezesha kwa wanafunzi kupata fursa na kuonyesha wanayojifunza ili waweze kuvumbua nafasi za ajira nchini. Akizungumza wakati wa shindano la kimataifa la roboti, afisa mkuu mtendaji wa STEM Impact nchini Alex Magu alisisitiza kuwa mpango huo unalenga katika kuhamasisha wanafunzi kutoka kwa watumiaji wa kawaida wa akili unde kwenda kwa waundaji hai wanaoweza kuendesha vitambulizi, injini na vidhibiti vya hali ya juu. Alitoa wito kwa kuanzishwa kwa kitaifa kwa uratibu wa programu hizi za kiufundi, akisisitiza kwamba Kenya lazima iendeleze teknolojia kikamilifu badala ya kungoja mataifa mengine kubuni mfumo wa STEM watumika ili kuongeza ujuzi wa kidijitali kote nchini.
And we are seeing learners use AI here in their programs so that they are creating with AI. And I think this is an opportunity for government to do way much more, to catalyze what we are doing, what we have done to ensure that all learners across the country have this opportunity.
We also participate in this WRO challenge because it's a very nice competition, such that the pre-code, the mat is provided, and once we come to the competition, the objects are rearranged, and so the children have to code from scratch. So that also builds the children on creativity and problem solving.
This is a very important competition, especially to growing skills in kids who really love doing coding and also keeping them busy. It also brings about the innovation in these kids. This year's competition has been very challenging, and I think the levels are growing each and every year. We can easily see a lot of AI coming in. We brought students to participate in different categories. We have future innovators, we have robo missions, and these ones also have subcategories in senior, junior, and elementary.